Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Hii ni siku nyingine nzuri, njema ya kipekee. Ninamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi ambaye amenikutanisha mimi na wewe katika wakati huu. Hakika huyu ni Mungu mwema. Na hiki ndicho ninachojua kuhusu yeye, ni kwamba yeye ni Mungu anayekupenda wewe. Yeye ni Mungu ambaye anajua wewe ni wa thamani kwake. Unajua neno linasema kwamba yeye amekuchora katika kiganja cha mikono yake. Wewe ni wa thamani kiasi hiko, anakuwazia mawazo mazuri. Na ndio maana kila siku yeye anakufundisha neno lake, makusudi umjue, upate kujua ni nini zilizo haki zako. Maandiko yanasema katika Zaburi sura 23 mstari wa 3, HUNIUISHA nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Sasa neno kuhuisha linamaanisha kurenew, yani kurejesha kitu katika hali yake ya kwanza ilivyokuwa. Mfano, ulikuwa una kiti, alafu kile kiti kwa namna moja au nyingine kikawa kidogo kimetumika muda mrefu, alafu kimeharibika. Kile kiti unakipeleka kwa fundi seremala, sio akivunje atengeneze kingine, la, bali unampelekea fundi seremala kumwambia kitengeneze kiti kile kile kiwe bora zaidi. Kwa hiyo fundi seremala anarudishia mbao katika namna kama ile ya kwanza ili kirudi katika muonekano wa kwanza. Pale tunasema amekiuisha, amerenew. Mfano ni hela ambayo labda hela ulikuwa nayo ikapotea, alafu ile hela imekaa imetengeneza kitu kama kutu. Ile hela unapoipata mara nyingi tuna tabia kama kuisugua kidogo irudi katika hali yake ya kwanza. Pale tumehuisha, tumerenew. Neno linasema kama hivi, huisha nafsi. Sasa nafsi huwa inahusisha mawazo, utashi. Katika somo hili nataka niongelee kipengele cha mawazo. Neno linaposema huisha nafsi, ina maana Mungu anarejesha mawazo yaliyokuwa sahihi ndani yetu. Tunafahamu ya kwamba tunapozaliwa katika ulimwengu, kuna tamaduni za ulimwengu zinaweka mawazo fulani ndani yetu. Mawazo yanayoleta kushindwa, mawazo yanayoleta hofu, mawazo yanayoleta kujiamini binafsi, sisi kama sisi. Mawazo hayo tunapandikizwa tukiwa shuleni, katika maisha ya kila siku, mitaani na hata katika tamaduni za mambo mbalimbali ambayo tunafanya. Lakini ukiangalia kwa undani utagundua mawazo haya mengi hayatufanyi sisi kuishi maisha ya ushindi. La, badala yake yanatupa mipaka katika kufikiria. Yanatuonyesha ya kwamba kama unataka ufanikiwe basi ni lazima ufanye 1, 2, 3 au ukutane na mtu au ufanye jambo la namna fulani. Kuna mazingira ambayo tumejengwa kupitia mawazo yetu ambayo yanatuzuilia kuishi maisha ya ushindi, maisha yanayoleta utukufu kwa Mungu. Na ndio maana Mungu anauisha mawazo yetu, ndio maana anabadilisha fikra zetu, anatupa tuwaze kwa namna iliyokuwa sahihi, tuanze kujiona ya kwamba sisi sio watu tu wa pembeni, sisi ni wa thamani mbele zake. Kila siku kupitia neno lake tunapolisoma, tunapolisikia, anabadilisha kuwaza kwetu, anatupa tujue ya kwamba sisi ni watu wenye maana mbele zake. Anatupenda, anatuwazia mambo mazuri. Yeye anatupa tujue ya kwamba ana mpango kuhusu maisha yetu. Kwa hiyo tusiishi tu kana kwamba watu wa pembeni, kana kwamba watu tusiokuwa na mwelekeo, bali tuishi tukimwangalia yeye, tukijua ya kwamba yeye analeta maana fulani katika maisha yetu. Kwa hiyo hiki ndicho neno linaposema. Neno linaposema huisha nafsi yangu na kuniongoza, ni yeye anatuambia ya kwamba kupitia neno lake tunapolisoma na tunapojifunza, anabadilisha kuwaza kwetu, alafu anatupa tuwaze katika namna inayofanana na yeye, namna ambayo itatuwezesha kuishi maisha ya ushindi, namna itakayotuwezesha kukabiliana na magonjwa, namna itakayotuwezesha kukabiliana na changamoto za kiuchumi, namna itakayotuwezesha kuishi maisha yaliyojawa na hekima, ili tufanye maamuzi yaliyokuwa sahihi kila wakati. Endelea kusoma neno la Mungu kila siku, maana katika kusoma neno la Mungu, Mungu anarudisha fahamu zako, anarudisha uelewa wako, anarudisha mawazo yako katika namna inayofanana na yeye, ili wewe uweze kuishi maisha ya ushindi. Kumbuka, Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Ndio maana anakupa mwongozo wa namna gani ya kuweza kuishi maisha ya baraka. Soma neno la Mungu kila siku uweze kufurahia ahadi zote alizoweka kwa ajili.